Moyen yenye utabarikiwa nayo.
Eza na nzela mobale oyo okopambwama na nzela baboti, okopambwama na nzela basali.
Utabarikiwa kwa njia ya wazazi yako na utabarikiwa kwa njia ya watumishi wako. Même si wako nani, atoko pasteur,
Ata tu es qui, même si oza pasteur,
comprends ça. Déchiré.
yebela Nzambe établir.
Mungu ndio alitabiri. Ruben mwenyewe maudire
Ruben moto alakela ye, c'était son père biologique.
ilikuwa baba yake mzazi. Mwenyewe alisaidia Ruben, mtumishi wa Mungu Moise.
Moto asunga Ruben, mosali na Nzambe.
Jacob anabariki 11 personnes.
Jacob a béni 11 personnes, il a maudit une seule personne.
Mais na maudire mtu mmoja. Benye libariki
Bao bapambwama ezalaki bato bazalaki bosepelisa, mais moto alakela, la personne doit
ilikuwa benye balikuwa furahisha. Mais mwenye lilani ilikuwa mwenye palikuwa furahisha. Tu dois plaire à tes parents.
utafurahisha bazazi yako.
Sema na Mungu kufurahisha wazazi na furahisha watumishi yako.
Yebisa oza pembeni na yo, sepelisa nasepelisa basali na yo.
Maneno mbili leo wanatembea pa moya.
Ces deux choses marchent ensemble.
Anesiisha bila mzazi kusema na kitu.
Anesila te sa moboti kolobela yo eloko, soki aza na profite na lipamboli na ye, akozanga liloba, ça va te faire quelqu'un de liloba moboti eiko baraka.
Kama ingali hai, profite ku bénédiction yake. Anaweza kosa pesa, mais parole yake itafanya wa mtu kesho. Parole ya mzazi c'est la bénédiction. Cherche toujours que bazazi yako baongee juu yako.
Tafuta tes parents parle sur toi.
Ona bazazi ile tuko na babo ile parfois bapana besoin kitu grave.
Tu sais le parents oyo toza na bango basata na eloko mposa eloko ya minene, mais baosala eske oza na reconnaissance.
Mimi nataka tu baone eske wewe una reconnaissance. Mama yako wanaweza uzeta enjoni
Ta mère okosombela te teni oyo ya 10 000 oyo alobeli yo merci, akopambola yo.
akasema asante, atakubariki. Bibi yako wewe uza grade
Mwasi na yo okosombele grade grade, lobi akolobela yo ushanifanyia nini we
kesho asimama ufanyia kitu. Kweli
solo
mwanamke anafanyia kitu hapa hata sau paske yeko tu hivi wanatengeneza hivi.
mwasi okosalela akobosana po azaka basali ye boye, eza foti na ye te, eza foti na ye te, eza kaka boye.
Ipana kosa banatengeneza hivi. Na bibi yake ba pasteur nako tu hivi.
Na bapasteur mpe baza boye boye, ta mosusu oza bien mama
Kuna tu wewe mama ile unaomba hivi unafanya hivi unapata sasa unaona na mwanamke anatoka na vitu acha kesho wewe unakosa.
oyo osali boye boye, ozwi 100 $ oki osombele osomba tika lobi ozanga.
Dere unazikaziruka kwa nini?
Siko awa nafandelaka nde nini? Omungu osalelaka ngani nini?
Wewe unafanyia nini? Nini wanafanyia pesa yako yote wazi katala kufanya.
Nde ozosalela besoin na ngai nyonso osalaka te.
Tayari wazi wanatupa watu wa kweli.
Dayere otalaka kaka bato ya solomo boye bazwama na église oyo te,
Babibi hivi basipatikane kanisa. Na mabwana hivi basipatikane kanisa.
na bamobali ya boye bazwama te na église.
Acha vile mwanamke yako afurahishe wazazi yake.
Tika mpe mwasi na yo asepelisa baboti na ye, na yo mpo osepelisa baboti na yo.
Na wewe vile furahisha wazazi yako. Kama mnapatana ni babili yote, mfurahishe watu ngambo mbili yote.
Soki bozosangani bino mibale, bosepelisa bato esika nyonso.
Alléluia.
Amen.
C'est pour votre bénédiction.
Eza mpona lipamboli na yo, eza mpona esengo ya libota na yo, eza mpona esengo ya libala na bino, eza mpona avenir ya bana na bino.
Iko kwa ajili ya furaha familia yenu. Iko kwa ajili ya furaha nyumba yenu. Iko kwa ajili ya avenir ya watoto yenu. Toute bonne chose inaomba tupratike kwa église na famille.
Eloko nyonso malamu esengeli toyekola yango na église na libota na biso. Kotalela kaka kote na yo moko te.
Siku ya kilio kwenu ndio mnaenda na mchele.
Mokolo ya liwa na bino bango bokendaka maboko ezofanda kaka kati na ye.
Siku ya kilio kwao unaenda mkono mtupu. Hiyo najiakese ndani yake. Maneno kwenu una presse bwana.
Bino ozopresser mobali asala mbangu mbangu, makambo bango oyo ofandi na kimia, ya bango ofandi kimia, ya débrouille kaka.
Yafanya mbio mbio. Maneno kwao unanyamaza. Ya kwao unanyamaza. Yeye burera. Wewe wakiwa na nyama.
Oyebake oza mpe na mosuni, aza na mosuni, aza na makila, lobi akosima yo ozwi nano.
Yeye una nyama. Yeye una damu. Kesho utasema. Au okoka mzuri. Shetani ndani yako.
Satana aza kati na yo, Satana aza kati na ye te, Satana aza mpe kati na yo.
Shetani pana ndani yake. Shetani uko ndani yako. Ni wote na shetani mnafanya maneno moja.
Bino nyonso boza na Satana oyo azosala makambo moko,
Parce qu'il n'y a pas de balance.
po hakuna kipimo.
Je vous dis, ukitaka nyumba yako ikuwe na salama,
Nawambia, si tu veux que ta maison soit en paix, tafuta baraka ya bazazi yako.
cherche la bénédiction de tes parents. Toute personne, toute personne, je dis, Benye ba mama yao banabaombea.
Batu byote, batu byote, Sema vizuri. Ambacho baboti na bango basambelelaka banashindwaka donc rare
Ils échouent difficilement. Papa anazishindwa kwa urahisi.
baba, donc balongamaka te na bopete.
Ne joue pas avec la prière de maman.
Usicheze na maombi ya mama.
Frère, écoute-moi.
Kaka nisikie tamea kama soki mama na osambela mabondeli wana ita ekolonga.
Mama yako akikuombea, cette prière-là te fera réussir. Même si on a fait caché, à cause de la prière de ta mère,
Même so souffrir ndeni, kwa sababu ya maombi ya mzazi yako utakala na bakubwa.
tu vas t'asseoir avec les grands. Et dans la famille, c'est eux qui sont négligés par les enfants.
Na ndani ya jamaa na baba ndio wamesaraulika na wazaa na watoto.
Sema mimi jamaa nanjua Isabel kupita kunyumba.
Bolobela nga na libota nana atiolamaka mingi eza mama.
Si ce n'est pas maman. Je vous le dis, nous les papas là, on n'a rien à donner.
Nawaambia shie bazazi wanaume hatuna kitu kuwapatia soki ezaka lupango te.
Kama pas tout parcelle. Mais maman, la Bible nous confirme richesse ya mwana
Mais mama, Biblia inasema donc mali ya mtoto iko mikono ya mama,
ezalaka na maboko ya mama. Mais c'est eux qui sont négligés.
lakini babu ndio bamesaraulika.
Juu sema na papa si tu bure.
Po biso bobanga biso kaka pamba.
Ba vieux ino kwa cheza leo.
Ba fie mosusu ya kala kosaka na bango te.
Baba yetu ya zamani huwezi kaa kiti yake.
Okofanda na okosimba nini
Huwezi gusa radio yake ile FM kama kombe ile. Huwezi gusa radio yake. Mama wana gusa tu radio ile rapport magharibi.
premier
Premier yake ile. Wewe gusa iko bien na nini?
simba ngo kaka eza na kamba nango
Na setile yake. Bona fara kuvala.
bazolata na nape nango simbango kaka, simbango kaka omona.
Na nape yake. Wewe gusa tu radio ya vie. Donc déjà ba vieux ba ça coupe ça
Donc bakongo basi bamama balobeli babangisi biso na te.
Ba mama ba le couper ça c'est. Donne-moi ton meilleur amen. Amen. Sema na mwenye pembeni yako.
Yebisa oza pembeni na yo,
Honore ton père et ta mère.
heshimisha baba yako na mama yako.
Iko Biblia.
Iko c'est la Bible.
Pourquoi Biblia inakubali kuandika ile phrase?
Pourquoi Bible endimi kokoma phrase?
Tii baba yako na mama yako.
Tosa papa na mama na yo, eloko ya yambo,
Première chose, kutenda mema kwa wazazi yako, hiyo inaongeza maisha yako.
sala bolamu epa baboti ezobakisa vie na yo.
Unasoma na Biblia.
Yotangi na Bible te.
Leo jana nakufa pia hivi.
Leo jeune bayokufa kaka pia bosaka na ndako ye.
Na shetani ndio naua. Ingine kwa impolitesse tu naua.
Eloko mosusu eza bozangi botosi,
Ingine kwa shetani.
eza Satana te.
Hajui kama baba yako mtu mzima.
Ayebi ata te lokola papa na ayebi te mama na aza mokolo, siko ye nde azongi mutu mokolo.
Hajui kama mama yake mtu mzima. Kwa sasa yeye ndio anakuja mtu mzima. Jinsi yeye ndio mtu wa kwanza kuvuta bangi na buya.
Lokola ye aza mutu ya moto ya yambo komela diamba, akomi moto ya yambo mpe na anakufa.
Okay, yeye anakuwa mtu wa kwanza. Epe akufa. Satana wapi?
Shetani ya wapi?
C'est politesse.
Iko kukosa heshima.
Sema na mbele yako.
Yebi so aza pembeni oyo nde eza nzela lipamboli na yo.
Hii ndio mlango wa baraka. Nimempa na wazazi.
Bao boza na baboti,
Batumishi yenu wazazi.
basali na bino ba baboti na bino bakozwa eloko nyonso,
Batakamata tero. Na watabiri pia.
bakopambola bino.
Na kama una mzazi ngali vivant, reconnaître ye.
Soki oza na reconnaître ye,
Bwana kwa siku na kuwa na baba yangu ile hypocrisie.
kosala te baba na ngai alaki naolinga yo mingi, hypocrisie.
Reconnaître mzazi kwa ajili ya baraka yako.
Reconnaître moboti mpona lipamboli na yo.
Haleluya.
Amen.
Mtu mmoja asema mimi tena uzia mwanangu tena leo.
Mutu moko alobi ntango mopema nde nakosomela ata papa na nga chemise lelo.
Tena uzia baba yangu chemise leo. Le 8 mars niko nauza nguo na mama.
Le 8 mars nosomela mama elamba, na le 8 mars nosomela mpe papa.
Na le 8 mars niko nauza nguo na papa. Papa mimi niko tu renge kwa le 8 mars.
Papa mpe esengeli mokolo akota.
Alléluia.
Amen.
Mungu atabariki wewe conformément na caractère yako, conformément na prière yako, na conformément na acte yako.
Nzambe akopambola yo kolekela na bisaleli na yo, kolekela na mabondeli na yo, na kolekela misaleli na yo, misala na yo.
Les gens viennent souvent à Dieu, banajua ke Mungu atabariki babo kama banalia sana.
Bato banafika nyingi kwa Mungu, ils savent que Dieu va le bénir soki baleli mingi te te oleli nanu te lokola Yesu alelaki.
Banalia kadiri Yesu ilia. Mwingine anataka atabarikiwa kama anakia na huzuni sana.
Mosusu akanisa kopambwama soki aye na mawa mingi, Nzambe akomona mawa na ye.
Ubado sikia huzuni kadiri Yesu isikia.
Oyoka nanu mawa te lokola Yesu ayoka.
Donc ce que tu fais là,
Eloko nafanya
il commence à faire cette flatterie.
Oza kokosa
Kulanda.
bongo.
Alléluia.
Amen.
Que Dieu nous aide.
Mungu atusaidie.
Protégeons nos portes de bénédiction.
Tuchunge mlango ya baraka yetu. Ilinde.
Hii kitu mbili mimi nawaelezea iko mlango wa bénédiction.
Ce deux choses que je viens de vous dire ça, c'est la porte de bénédiction.
Papa et le serviteur de Dieu, ce sont la porte de bénédiction.
Bazazi na batumishi ya Mungu ni mlango ya baraka.
Pale ndio utaingia.
Wana ndio okota.
Pale ndio utafika.
Wana ndio okomela.
Nani mzazi sabariki yale?
Nani parent asapamboli nani
Alisema nibarikiwa mtoto.
alobeli ye esengo ya mama ya pana eza lipamboli na
Furaha tu ya mzazi kwako ni baraka yako. Ah?
ye.
Sema ni furaha ya papa ya mama iko baraka yako.
Yebisi esengo ya papa na mama eza lipamboli na
Unaona kusirika wazazi ya Merve.
omoni kosilika ya baboti ya Merve esali Merve, omoni eloko epesi.
Yenyewe inaletea Merve. Unaona wakati wanafurahi yenyewe inaletea Merve.
Omoni ntango asepelaki oyo epesaki na sikoyo yo soki boke papa na aza mobo, aza na ndoki, aza ndoki te, kendo omemi makila na ye.
Menyie kama mnaenda na kuchumba mama anasema baba yako mlozi. Kwa mlozi. Bwana beba damu yake. Kama damu nasirika hapa.
Soki makila esiliki awa, makila na ye nde ezalaki ya yo nde ezalaki ezondima, pourtant omemi eza ye.
Eske damu yako ndio kwa kubali wewe. Utaki yenyewe unabeba kwa yake. Sema Mungu samea mimi
Nzambe
Samehe cha kutokujua.
juu ya kutokujua. Nilikuwa mtu wa mimi sikia kama damu sana.
azalaki moto moko akangaka ya likolo ya papa na ye mingi mingi,
Sana. Ndio histoire mrefu.
eza histoire monene, nakoloba nyonso te.
Siwezi eleza yote. Sana nilisikia kama damu.
Asilikele mingi,
Sipenda hata kumuona.
alinga ata komona te,
Na mimi naenda comprendre.
naye kotala esengeli olimbisa, il faut kosila elinga ye.
Il me faut pardonner. Il me faut l'aimer. Na mimi nataka kwamba habari yenu mpie. Et puis asikia bien.
Ye mpe azonyoka te,
Na yako hata telefoni huwezi.
ye ata na telefone akobenga te.
Wewe tangia kubana yako tu nyumba.
Te mpo bala ya ezaka libala
Jamaa na kusaisha.
famille no basi
Wenjo muyatima ya nyumba ni
oza nde
orfele ya yako.
ya libala.
Alibala. 1 Samuel chapitre 2, j'ai fini déjà.
Omaliza
Ensuite, Anna prononça cette prière. Grâce au Seigneur, j'ai de la joie plein le cœur. Grâce au Seigneur, j'ai la tête haute. Je peux rire de mes ennemis. Je me réjouis. Dieu m'a secouru. Le Seigneur est sans pareil. Notre Dieu est seul et des rochers. À part lui, il n'y a pas de Dieu. Ne multiplie pas les paroles hautaines. Ne prononcez plus des propos insolents, car le Seigneur est Dieu qui sait tout. Il juge toutes les actions des hommes. Il juge toutes les actions des hommes. Les guerriers puissants voient leur art se brise, mais ceux qui étaient faibles retrouvent de la force. Ceux qui étaient rassasiés cherchent à gagner pain. Mais ceux qui étaient affermis n'ont plus besoin de travailler. La femme stérile se met au monde. La femme stérile met au monde sept enfants. Mais celle qui n'avait beaucoup perd sa fécondité. Le Seigneur fait mourir et fait vivre. Il fait descendre dans le monde des morts ou a fait remonter. Le Seigneur appauvrit et enrichit. Il apaise, mais il élève aussi. Unasikia prière ya Anna.
oyoki mabondeli ya Ana.
Anna, après avoir recevoir,
Ana nsima ya koyamba Abandi osambela.
Anaanza omba. Juu ile aliomba Mungu amepewa.
Parce que oyo asenga Nzambe azwaki yango.
Anaanza tukuza.
Abandi otombola Nzambe, abandi oloba makambo.
Anaanza sema neno. Kitu ya kwanza, ana nashukuru Mungu
Eloko ya yambo, Ana aremercie Nzambe
kwa ajili ya yale Mungu alifanya.
mpona oyo Nzambe asalaki.
Leo tuko na watu hata Mungu anafanya yeye capable kushukuru.
Aujourd'hui, on a des gens, même si Dieu a fait, aza incapable ya kolobela Nzambe merci.
Yeye ni hitaji.
Azalaki na posa, Nzambe asali.
Mungu anafanya. Sasa angerudia aseme tu ne fût-ce que asante.
Maintenant, il faut kazonga aloba kaka merci.
Bible anasema bakoma 10 walifika kwa Yesu.
Bible elobi, 10 lépreux ont été venus chez Jésus.
Yesu anawaponya wote, wanapona.
Jésus l'a guéri. Bango nyonso babiki.
Walienda kule
Bakendaki kuna,
9 wanaenda bila kurudia.
neuf, ils sont partis sans revenir.
Na mmoja yao alipoona amepona, Bible anasema alirudia, akashuka, akasema Yesu asante.
Mais moko na bango oyo amonaki abiki, alobi azongaki, akiti, alobi: "Yesu, merci."
Ne fût-ce que asante yake iliréjouir moyo wa Yesu, ilimupa furaha, ilionyesha namna gani mtu hii alihitaji kupona,
Merci kaka na ye esepelisaki motema ya Yesu, epesaki ye esengo, elakisaki lolenge nini mutu oyo alingaki kobika.
na furaha yake ikaenda.
Na sepe na esengo na ezongaki.
Yesu anasema haiko watu 10, basi wa 9 kuwapi?
Yesu alobi awa eza 10 te, neuf baza wapi?
Koma unarudia wewe peke?
Nini ozongi yo moko?
Frère, Nzambe asalisi yo, pesa merci.
Ndeko, Mungu anakusaidia, mpatie asante.
Oh, wewe ulikuwa na vita, Mungu anatosha wewe.
Ozalaki na bitumba, Dieu t'a fait sortir là, dis-lui merci.
Shukuru Mungu. Wewe ulikuwa na problem fulani, walihitaji pesa, Mungu analeta pesa.
Tu avais dans un problème, ozalaki na posa mbongo, Dieu t'a donné.
Kazi ni baba, Mungu anaendelesha kazi.
Mosala elonga, Nzambe asali mosala ekoba, dis-lui merci.
Shukuru Mungu, shukuru. Ona kwa watu
Tala bato
wanaletea kitu, yeye anasema merci, tura nyuma même kiwa kufanya pale
opie mo eloko, alobeli merci te, nsima ata posa kosala oza nango te.
mama nini, yeye pale sema wewe unatia poa juu ya merci mtu pale combien de fois Mungu atatia poa juu ya merci yako?
Pourquoi? Parce qu'il avait pas dit. Alobaki yo te likolo ya merci oyo moto alopesi te. Combien de fois Nzambe akotia poids na merci na yo?
Mtoto yako unazungu yeye pale anasema merci, unasema sasa kitu tena juu wewe pale kaa na merci.
Mwana na yo osombeli elamba, alobi merci te. Olobi na kosombela ko lisusu eloko te mpo ozalaka na merci te.
Combien de fois Mungu hawezi leta kitu tena juu wewe pale merci?
Siko combien de fois Nzambe akopia oyo eloko te mpo oza na merci te?
Sema amen.
Loba amen.
Sema amen.
Loba amen.
Unaamka asubuhi, sema na Mungu merci.
Olamuki ntongo, lobela Nzambe merci, parce que d'autres balalaki na mbeto malamu mpe malili koleka ata ya yo, climatisé, mais ntongo alamuki te.
Kwa sababu mengine balilala kwa kitanda mzuri kushindia yako hii climatiseur, mais asubuhi ni pale naamka mpaka jinsi Mungu anatafanya kole
Omoni ngo Nzambe mpe na mbongo yo, merci na yo mpe eke na merci.
merci yako bado kwenda kwake. Ana alishukuru Mungu kwa ajili ya mtoto mmoja,
Anne alobelaki Nzambe merci likolo mwana moko, mibale te, moko kaka.
pana mbili, moja tu, asema Mungu asante.
Alobi: "Nzambe, merci."
Leo wanaleta uchungu kwa adui yangu, acha patila maombi hii.
Aujourd'hui opesi souffrance na banguna na nga, tika kolekela mabondeli oyo.
Mungu alete uchungu kwa adui yako, Mungu alete machozi kwa adui yako, kwa sababu walifika tafuta ye na wanapata ye, walisema ya kwamba
Nzambe apesa souffrance na monguna na yo, Nzambe apesa na monguna na yo, mpo ete oyaki koluka ye na ozwi ye. Balobaki ete yo okomonana te.
wewe sionekana. Mungu alitia Ana acheke juu ya adui yake.
Nzambe asali Ana aseka likolo ya monguna na
Ambia mwenyewe pembeni yako, Mungu yetu ni Mungu ya wakati.
ye. Biso aza pembeni na yo, Nzambe na biso aza Nzambe ya ngonga.
Watu wengine dunia wanasema un Dieu de saison, un Dieu kama
Bato mosusu ya mokili balobi aza Nzambe ya ngonga. Oh, Nzambe, Nzambe, Nzambe ya ntango, ya batango.
ya saison. Hiyo na taa ya kuchekesha wengine na hiyo na taa ya kulilisha watu wengine.
Aza na ngonga ya kosekisa bamosusu, naza mpe na ntango ya kolelisa bamosusu.
Fais beaucoup d'attention.
Sala ange.
Wakati mwingine unalia na wewe unacheka, parce que unajua ile dernière Jour alicheka yeye.
Ntango mosusu azolela, ozoseka, mpo oyebi te Ya suka oseka ye, nde suka ya koseka ye.
Ndio mwisho ya kucheka yako. Après hii wewe unaenda lia.
Nsima ya oyo ozokende kolela, ye azalaki olela, ye azokende oseka.
Yeye mwenyewe alikuwa lia, yeye anaenda cheka. Fais attention parce que ce n'est pas toi qui tue.
Sala ange po eza yo te oyo abomaka, oyo oza te mutu
Wewe para mtu mwenyewe unadirige
oyo azokonza
destinée ya mwenyewe anateseka.
destinée ya moto azosouffrir.
Ah. Alléluia. Papa pasteur, ce qui m'a béni avec Anna, Bible nasema Anna alikuwa analia parce que Penina alikuwa na sala.
Ambacho nanibariki na Bible elobi Anne azalaki azolela po Penina azalaki azobota.
Haiko tu Penina, iko pime na familia ya Penina balikuwa support Penina.
Ezaka Penina te, eza koleka te libota ya bapenina bazalaki baosunga wana te na bademai bazalaki basunga.
Aishe pale na bademai balikuwa support Penina. Ce qui veut dire Anne était en pleine pleurs.
Ezali koloba Anne azalaki na mpinzoli.
Anne alikuwa souffrance ya kuonekana, problème ya kuonekana, il n'y avait pas d'espoir.
Anne azalaki na souffrance ya komona makambo ya komona, ezalaki na elikya te.
Mais wakati Mungu alifanya, Ana mwenyewe alikuwa lia na balikuwa cheka ye.
Ntango Nzambe asali, Anne oyo azalaki azolela na bazalaki boseka ye, Anne achange la forme.
Ana anageuza forme. Ana ndio anacheka, babu ndio anaanza lia.
Anne nde abandi oseka, bango nde babandi olela.
Vous savez quoi?
Oyebi nini?
Wakati mwanamke ya kwanza anazala, hata bwana liama kunyumba ya pili atarudia bila kosea,
Ntango mwasi ya yambo aboti, ata mobali ndako ya mibale akosonga sans koloba,
atarudia bila kosea.
ata akozonga sans kolobela ye.
Tout ce que tu as perdu, ça va rentrer ce matin.
Nyonso obungisa ekozonga na ntongo lelo sans moto koloba.
Ça est conseil. Alléluia.
Amen.
Bible nasema balilia, balilia kwa sababu ilikuwa wakati yao ya kulia.
Bible elobi balelaki, balelaki mpo ezalaki ntango ya kolela.
Je ne sais pas frère, kama Anne alifanya combien de jours, combien d'années ya kulia.
Shiyuwe kaka soki Anne asalaki combien de jours, combien d'années ya kolela?
Mais mimi najua kilio ya maadui ya Anna ya siku moja ilipita année yenye analia.
10 ans. Mais nayebi me kolela ya mokolo moko elekaki année oyo Anne alela.
Ah, unaweza lia miaka, mais siku Mungu anachekesha wewe, kilio yenye maadui ya kuatalia itashindia ile tisa yote.
Okolela 10 ans, mokolo Nzambe akosekisa kolela oyo banguna bakolela ekoleka oyo olela 10 ans.
Hata yao itakuwa demi journée, hata yao itakuwa seconde, itapita yako ya tisa.
Même si bango ekozala demi-journée, même si ekozala seconde, ekolela ya yo ya 10 ans.
Que le Dieu que je sers, qu'il fasse pleurer tes ennemis.
Nzambe oyo naosala asala alelisa banguna na yo, alise maadui yako, alise maadui yako.
Ah, qu'il fasse pleurer tes ennemis. Qu'il fasse pleurer tes ennemis. Ah, je disais que qu'il fasse pleurer tes ennemis.
Nilikuwa nasema alise maadui yako.
Que le Dieu que nous servons, je dis la main de pasteur Sami, nous sommes là, sur cette grande onction, que notre Dieu fasse pleurer tes ennemis.
Mungu ambacho tunamtumikia, kamata mikono ya sie tuko hapa chini ya hiki kama Mungu alise maadui yako, kama Mungu yako alise maadui yako.
Que notre Dieu fasse pleurer tes ennemis. Alléluia.
Amen.
Bible nasema batu balilisa Yosufu, mama bandugu yake Yosefu banalilisa Joseph kwa sababu ya haki yake.
Bible elobi oyo balelisaki Joseph, mama bandeko ya Joseph balelisi Joseph mpona bosolo na ye, bandeko na ye balelisi ye, balingaki baboma ye, elongi bango babeteki ye.
Bandugu yake banamulilisa, balitaka kuua yeye, inashindikana, banahusisha ye. Mama anakia ku Potifa, Potifa kuturu yake analilisa Yosefu, anapeleka ku prison.
Mama aye na Potifa, Potifa na tour na ye alelisi mpe Joseph, atindi ye na prison kuna nde Nzambe ake komimona.
Mais kule njo Mungu anaonekana. Bien-aimé, parfois maadui yako inapeleka we ndani ya kuharibika, mais kule njo watakuwa Mungu yako.
Molingami ebema ebele banguna na yo baotinda yo na kati ya kobeba, kuna nde okokutana Nzambe na yo.
Ah, kule njo watarencontrer ton Dieu.
Kuna nde okokutana na Nzambe.
Laissez les gens parler de toi.
Tika bato baloba, tika bato basikilise, acha bato bakuharibishe,
Laissez les gens te malmener. Laissez les gens te détruire. Kuharibisha hata ushuhuda yako. Laisse-les qu'ils fassent tout ce qu'ils savent faire.
tika bango asala nyonso yenye mikono.
Laisse-les, laisse-les.
Acha
Le temps arrive.
bango, muda inakuja, wakati inakuja, Mungu atasimama, ataongea siku ile, abo njo batalia.
Le moment arrive. L'éternel Dieu va se lever. Il va parler. Ce jour-là, c'est eux qui vont pleurer.
Vous savez quoi?
Unajua nini?
Joseph, dans la prison, il ne méritait pas.
Joseph na kati ya prison hakustahili, hakustahili,
Il ne méritait pas. Il n'est ni frère, ni sœur, ni famille, parent, ni tribu.
hakukuwa na ndugu, hata wazazi, hata kabila, peke Mwebrania
Lui seul hébreu en Égypte. Il n'y a pas d'autre hébreu qui se trouve en prison.
hakukuwa na Mwebrania mwenye alijikuta Josefu tu.
Seulement Joseph. Je comprends. Parce que tous les fils d'Abraham, d'Isaac et de Jacob étaient des étoiles.
Nilifahamu paske bote ya Abraham, ya Isaac, ya Jacob walikuwa manyota.
Joseph, on ne connaissait pas qui il est.
Joseph hakumjua nani jo iko, lakini Biblia inaniambia muda alikuwa pale na pale njoo Mungu atamtembelelea.
Mais la Bible m'a dit, lorsqu'il était là, c'est là que Dieu va le visiter. Pharaon, le roi Pharaon, il ne coopérait pas avec les prisonniers.
Farao, mfalme Farao hakufahamu ya maprisonier,
Il ne coopérait pas. Il ne coopérait pas avec les prisonniers.
hakufahamu na mapri ya bafungwa.
Hakukuwa na uhusiano na wafungwa.
Azalaki na soki oza mokangi zela liwa na yo.
Kama uko mfungwa, ngoja kifo yako. C'est tout ce que Pharaon connaissait.
Ile ndio ambacho Farao alijua.
Mais Pharaon ne faisait pas l'amitié avec des prisonniers.
Lakini Farao hakukuwa na ndugu na maprisonier bafungwa.
Mais cette fois-ci, parce que c'est le temps de Dieu, Dieu a permis un prisonnier, encore étranger, un hébreu, celui qui est rejeté par sa propre famille, par ses propres frères.
Muda hii kwa sababu ni muda ya Mungu. Mungu anaacha mfungwa na tena mugeni Mwebrania mwenye alitusiwa na kujamaa yake na mandugu yake.
Dieu a permis celui à qui Pharaon va coopérer.
Mungu anaacha yeye njo na baba Farao atatumika.
Moi, je proclame ce matin que état de délivrance comme en Égypte, là où tu es placé, parce que je te vois comme quelqu'un qui a besoin d'élévation, mais il ne sait pas.
Na tangaza asubuhi ya leo, muda ya ufungulivu ikikawa wenyewe umekuwekwa, kwa sababu niko na sawa mtu mwenye kuna haja ya kuinuliwa ni ayue wa, lakini leo nahakikisha muda ya kuinuliwa ya maisha yako inakuja.
Et moi, je confirme l'état de l'élévation de ta vie est arrivé. Pasteur Joseph, il est là, il prie là, il jeûne là.
Kwa Yosefu iko pale, anaomba pale, anafunga pale.
La Bible dit, Dieu d'Israël, Dieu de Jacob, Dieu d'Isaac, Dieu d'Abraham était avec lui.
Biblia inasema Mungu wa Israeli, Mungu ya Yakobo, Mungu ya Isaka, Mungu ya Ibrahim alikuwa pamoja naye.
Maman, Yaya, l'Éternel Dieu est avec toi.
Mama, yaya, Mungu iko pamoja nao, hauko peke yako,
Tu n'es pas seul, pasteur. Même tout le monde dans sa vallée.
hata watu hauko na Mungu pamoja nao.
Tu n'es pas seul. Il y a un Dieu avec toi. La Bible dit, Pharaon a obligé.
Biblia inasema Farao akaruhusu aite Joseph, haikuishia anaruhusu mubala babasokola sokola ye, haikuishia pale, anasema tena inaomba mukate nyele, haiko yeye anapenda, lakini ni watu wenye batumishi iko na batumishi wanatumika juu ya Potifa, wanatumika juu ya watu wafungwa, haiko muda kwake ya kujitumikia Mungu ule ambacho tuko na mtumikia, ili uko natumikia watu, Mungu muda inakuja anatuma watu muda inakuja anatuma watu ya kukutumikia.
On appelle Joseph. Ce n'est pas fini. Il oblige à la veiller. À ça y est. Ce n'est pas fini là. Il dit encore, il faut lui couper les cheveux. Ce n'est pas lui qui le fait. Ce sont les ouvriers qui le font. Il a beaucoup travaillé. Il a travaillé pour Potiphar. Il a travaillé pour les prisonniers. Ce n'est pas le temps pour lui, pour travailler pour lui. Dieu là, que nous servons, plus tu sers les autres, le temps arrive, il envoie les gens pour te servir. Le temps arrive, il envoie des personnes pour te servir. Parce que je prie Dieu, il te donne des millionnaires qui vont te servir.
Pastor, naomba Mungu akupatie pesa kwa jina la Yesu.
Au nom de Jésus, et je prie pour toi, que Dieu te donne des personnes qui vont te servir.
Anaomba kwa ajili yako akupe watu watakutumikia.
Tu sers ici, Dieu va te donner des personnes pour te servir.
Unatumika hapa, Mungu atakupa watu juu ya kukutumikia.
La Bible dit, ce jour-là, Joseph ne faisait rien.
Biblia inasema siku hizi Joseph hakukuwa anatumika, juu watu yote walikuwa wanafanya kazi kusokola masokoli bakati Yusufu haikuishia mama.
Tous les gens faisaient pour lui. Kukokesa bana kokesa. Banakata nyele yake. C'est pas fini, maman. Le roi dit, Fali c'est un goût.
Roi anasema bolatisa elamba.
Mais moi je me demande, même Koufalangou, est-ce que Joseph au pas roi?
Ninajiuliza ata kolata Joseph oyebi te
Mais c'est l'ordre du roi.
iko sheria bolatisa mfalme Yesu aache bakufanyie mema,
Koufali, ça y est. Que le roi Jésus ordonne à tes ennemis de te faire du bien ce matin. Que le roi Jésus ordonne à tes ennemis, aux ennemis de ta famille, aux ennemis de tes enfants, de leur faire du bien au nom de Jésus.
aruhusu na maadui yako, aruhusu na jamaa yako, akufanyie mema kwa jina
Seye atena yo kuvala leo utavalisha.
Kolatisa. Ata yebi kolata. Lelo okolatisa.
C'est pas fini là-bas. Le roi lui-même, il dit Joseph, à part moi,
Esuki wana. Mfalme anakamata Joseph. À part mie,
à part moi, Pharaon, toute l'Égypte, c'est pour toi.
kutoka zaidi yangu, Egypte mzima, Misri mzima iko kwako.
C'est pour toi.
Iko kwako.
À part moi, toute l'Égypte, c'est pour toi.
À part mie, Egypte yote iko yako.
Ce qui veut dire, même Potiphar, qui l'avait accusé hier, devient sous la règne de Joseph.
Inaomba kusema hata Potifar mwenye alimchongea anakuwa chini ya utawala.
Même Potiphar et sa femme qui ont maudit la vie de Joseph revient aujourd'hui sous la bénédiction de Joseph.
Hata Potifar na mke wake mwenye maisha ya Joseph anarudia leo ya baraka ya mbele ya Joseph.
C'est Joseph qui a tout dernier mot.
Joseph yeko na misemo ya mwisho, anaweza tosha Potifar na anaweza mwingine.
Il doit enlever Potiphar et il doit le garder. Aujourd'hui là, il peut prendre la femme de Potiphar sans que Potiphar parle.
Leo hii inaweza kuwa mwanamke wa Potifar bila Potifar kusema, na hata kama hapendi kuleta Potifar yeye anaweza mpelekea bibi kwa sababu yeye ndio mkubwa.
Et même s'il n'a pas pu donner, Potiphar lui-même peut lui rendre sa femme parce qu'il est le chef. Ah, eloko wana ozoluka ezosalisa esclave na ye mokolo ezoya yango ekokoma esclave na yo me yo te.
Kitu uko natafuta sio iko na kutufanyisha huko, siku iko nakuja yeye ndio itakuwa mtumwa, lakini hapana wewe.
Mama,
Mama,
Pharaon a décidé.
Farao akaamua,
À part Joseph, personne.
hapana Joseph, hakuna mtu.
C'est pas fini.
Haikuishia pale.
Pharaon dit,
Farao anasema
abimisi pete ya ye, anakamata bague yake, asema Joseph, à partir d'aujourd'hui, ce n'est pas fini.
anatosha bagi yake, azwi bagi na ye, alobi Joseph, kuanzia leo aishie pale, mie Farao ninafanya agano na wewe, ambacho naomba useme enye kwa agano iko enye haikatikake, haikufake, kifo tu itatutenga.
Moi, Pharaon, je fais l'alliance avec toi. Ce qui veut dire, ce qui est alliance, c'est imprisonnable, ingouvernable. Seule la mort va nous séparer. Je demande à Jésus, quelle dimension de bénédiction tu viens de donner à Joseph?
Nauliza Yesu, namna gani ya kiwango ya baraka ambacho nakia leta ya Joseph?
Jésus me répond, toute personne qui va persévérer à cause de moi, je ferai alliance avec eux.
Yesu akaniuliza, mtu yeyote atatubu kwa ajili yangu nitafanya agano na yeye.
Pas seulement avec eux, les choses là qu'ils cherchent, je vais faire l'alliance avec ça.
Hapana tu kwake, lakini kitu ambacho iko natafuta nitafanya na agano naye, nitampatia utajiri ile ambacho iko natafuta, hatakuwa tena haja ya kukua mtumwa ya kitu ambacho iko natafuta.
Je leur donnerai la richesse, qu'ils cherchent, et ils n'auront plus jamais d'être des esclaves des choses qu'ils cherchent. Que Dieu fasse cette grâce pour toi.
Mungu afanye neema kwa ajili yako.
Acha Mungu afanye na wewe alliance na utajiri na kazi na pesa hivi wewe contrôler vitu.
Tika Nzambe afanye asala alliance na wewe na bosolo na msala na mbongo po yo okontrole eloko mingi.
C'est pas fini.
Esuki wana te.
Joseph basema oza pale.
Joseph balobi bakotike wana te.
Pharaon se tient encore debout.
Farao atelemi alobi kobanda lelo, kobanda lelo kombo na yo haiko tena Joseph.
Il dit à partir d'aujourd'hui, à partir d'aujourd'hui, ton nom là n'est plus Joseph. Qui est son nom?
Nani jina yako?
Ah ah. Alléluia. À partir d'aujourd'hui, ton nom n'est plus Joseph.
Kuanzia leo jina yako iko Joseph.
Joseph, jina ya mateso.
Joseph eza ya souffrance, Afnel ya kokangema, Joseph ya kobwakama na Joseph ya kobanda lelo na longoli na pesi yo kombo ya lipamboli na sababu Farao nani weye?
Joseph, jina ya kufungwa. Joseph, jina ya kutupiliwa na jamaa. Joseph, jina ya chuki. Tangia leo, j'enlève ce nom, je te donne un nom de la bénédiction. Je me demande, Pharaon, qui es-tu?
Afnel
Tu donnes Afnel à Joseph.
anapatia Joseph, nani weye Farao?
Qui es-tu, Pharaon? Parce que toi, nous te connaissons avec le monde que tu possèdes.
Kwa sababu wewe tunakujua bien na dunia ambacho unatawala wewe Farao mkubwa ya wachawi ya muda ya Egypt, namna gani anapata macho ya kuona jina ya baraka na anapatia Joseph.
Pharaon, le grand sorcier de l'époque de l'Égypte, comment il a eu les yeux de voir un nom de la bénédiction et il donne à Joseph. Quand le temps arrive, quand le moment arrive, même les sorciers bénissent les enfants de Dieu.
Wakati muda inakuja, wakati muda inakuja, hata bachawi banabariki batoto ya Mungu.
Vous savez pourquoi Joseph ne devait pas hériter?
Unajua kwa nini? Joseph hakukuwa murithi, angeriti na kombo ya malediction na kombo ya souffrance, kama na kati ya elevation esengelaki etungisa ye.
Angeriti na jina ya laana, na jina ya mateso, sinon dans l'élévation ingelisumbua. Oh! Amen. Sema Yahweh, Kwa élévation unaenda na jina laana.
Lobele yo na elevation kokende na kombo ya bangakita te.
Nani ndio jina la wazenda kule?
Nani ayebi so kombo ya mpoki bakendaka na yango aza na bayebi kombo ya boss moko
Mimi na jina boss mwapa yuko boss. Mwanza niko.
ningali koteseka
Na mpaka leo wateseka tu hapo.
me ntino lelo azosofika azwaki kombo na Manzanigo,
Alipata elevation na Mwanza niko. Yanaishi na Manza niko.
abiki na Manzanigo, iko azokitaka na Manzanigo,
Yashuka tu na Manza niko. Banyana parcelle yake yote kundesa pale.
bazwi lupango nyonso na desa parce que aza nanu Manzani.
Juu yenga niteseka. On ne part pas avec un nom de malédiction dans la gloire.
Abendaki na jina ya laana ndani ya utukufu.
Mais Bible anasema on a changé le nom
Biblia elobi babadilishe jina ya Yusufu.
de Joseph. Frères et sœurs, ukulizani kwa
Kaka dada, siku Mungu ukiwa nakuinua, badilisha jina,
au change kombo ye Mungu achange kombo.
badilisha.
Mungu ndio atabadilisha.
Mungu Nzambe ndako po oyo obikaki yango Nzambe akochange yango po obima kombo oyo ekokani na gloire okota na kati.
Parce que ile problème enye uliishi na jina nyingine, Dieu va changer. Pour que wewe jina yenye inafanana na utukufu ni wengine. Mimi naomba Mungu leo ingia na jina baraka ndani ya mwezi ya tatu.
Nasambeli Nzambe komba na kota na kombo ya lipamboli na kati ya troisième mois.
Hata hapo pia na jina laana.
Ata oyaki na kombo ya malédiction, kobanda lelo le 28, lelo le 28, lobi le premier, Nzambe apeso na kombo lobi te woko na jina mpya, jina ya utajiri, jina ya uinuliwa, jina ya utukufu.
À partir ya leo le 28, leo le 28, demain le premier, Dieu te donne un nouveau. Ah, demain le premier, Lozobanda na kombo ya sika, na kombo ya richesse, na kombo ya élévation, na kombo ya gloire. Ce n'est pas fini.
Aishie kisha kubadilisha jina, mfalme anasema
Après avoir changé le Joseph, le roi dit, allez parmi les filles de Potiphar.
kwenda ndani ya watoto ya Potifar,
Prends-les de là.
kamata moya yabo mwenye anang'ara sana, ambaye anapatia Joseph.
La plus belle. On donne à Joseph. Potiphar yo moko.
Potifar wewe peke wonjo na prison, nzoka ye njo mukwe yako.
Otindi Joseph na prison. Nzoka nde beau-fils na yo. Ah! Sema kuna pembeni yako. Para tia na mikofi kati ya wewe.
Kotia kofi kati na nga na yo te,
Parce que pana yua. Kama pere yako.
po oyebi te yo nga na yo bopere obe bofils oyebi yango te.
Kama popere yako. Kama beau-fils yako. Wewe pana yua. Mungu njoo anajua.
Nzambe nde ayebi yango.
Pana tia na mikofi.
Kotia na nga po mokolo ya makambo na nga ozalaka blocage na nga te.
Hivi siku ya maneno yangu wewe sio na blocage. Alléluia. Amen. Alléluia.
Amen.
Ana anasema Mungu ndiye anatajirisha na Mungu ndiye anatia mtu maskini.
Ana alobi Nzambe nde afulukisaka Nzambe asali moto azala mobola.
Analielewa wakati ya kutokuzaa Mungu ndiye alileta, na wakati ya kuzaa Mungu ndiye alileta.
Ana asosolaki ntango ya 12 Nzambe nde apesa, na ntango ya kobota Nzambe nde apesa.
Anasema mimi mwenyewe sikuwa na kuzaa, ninakuwa na valeur mbele ya macho ya watu.
Alobi nga moko nazalaki kobota te, nakomi na litono liboso ya miso ya bato oyo bazalaki bobota, oyo bazalaki bobota bakomi eloko te.
Benye walikuwa zala, benye walikuwa zala, wanakuwa si kitu. Wakati balizala mbio, balizala mingi,
Ntango babotaki mbangu, babotaki ebele,
wengine basheke,
bamosusu basheke, bamosusu bamelidiamba, bamosusu ya
wengine bamtabala, wengine bafujo. Sasa alizala kwa nia ya kusema hiyo naonyesha Ana na anakuta anajionyesha.
abotaki na azolakisa ana kuti amilakisi
Rapport fasi yote nakuya
rapport esika nyonso ezoya likolo na ye kaka.
juu yake. Sasa Ana anazala tu mmoja, prophète, kuhani, juge.
Siko Ana aboti kaka moko oyo mosakoli juge.
Ana, mtoto ya Ana alikuwa na trois forces:
Mwana Ana azalaki na fonction misato: mosakoli,
prophète, roi,
mokonzi, juge.
juge, Kuhani. Juge ndio alikuwa roi à l'époque, alikuwa sacrificateur, alikuwa prophète de Dieu, alikuwa juge.
Azalaki azalaki prophète, azalaki juge.
Mtoto ngapi? Mais Penina alizala mtoto nye il faut roi kuwa mbali, juge kuwa mbali, kuhani kuwa mbali.
Me Penina abotaki bana oyo esengeli azala mosika, juge azala mosika, kohani mpe azala
Mais Ana mbegu moja tu ya masasi, trois fonctions.
kaka ya Ana bana misato.
Parce que Mungu anaweza tu kitu moja, mais inabeba 10 bénédictions.
Lelo Nzambe akopesa eloko moko me ememi ti lipamboli.
Sema mimi mbele yako mie peke nageuka deep bénédiction na basasi yako.
Biso aza pembeni na yo, nga moko nazongi di bénédiction ya baboti na nga.
Et puis ce n'est pas fini avec la cause.
Na haikuishia tu pale kwa Ana.
Qu'est-ce que Dieu a fait?
Nani anasema kwa mwisho?
Après savoir qu'on a prié à la fin.
Sima komona mabondeli ya Samuel.
Sasa il faut finir na batu.
Alobi sikoyo esengeli na finir esika oyo.
Mimaliza na batu.
Nasukisa na nasuka na bango.
Mpaka mwisho.
Sisuka.
Ah, pole pole ile kwa kusema kile laana umaskini inavunjika. Mungu papa ya mapaele unasema Mungu
Bible elobi Nzambe
akaondoa Ana kutoka pale.
abimisi Ana kobima wana.
Anaenda letea Ana barapasa Samia.
Akikopesa Ana baremplaça Samuel.
Ndio mimi mbele yako offrande hiyo unaleta Mungu analeta rapasa.
Ebiso aza pembeni na yo. Offrande ozopesa, Nzambe azokende kopesa remplaçant na yango.
Sema ni offrande ndio unaleta.
Yebisa ye offrande ozopesa,
Ahadi leo unarudisha.
ba elako ozozongisa, Nzambe azokende kopesa remplaçant na yango.
Mungu kunaenda leta rapasa. Ana alitoka.
Ana abimaki, abotaki seti.
Alizala watoto saba. Mtoto ya Penina ulisikia jina lake?
Mwana ya yambo ya Penina kombo ni nani?
Na yeye alichamuka hivi.
Na ye nde azalaki mpe kombo ni nani oyoki?
Jina nani ndio nasikia? Mais Ana
Mais Ana
yake tunasikia.
ya ye toyoki.
Pourquoi?
Kwa nini?
Alikuwa kimbia kursi nyuma ya Mungu.
Azalaki azokima mbangu nyuma ya Mungu.
Si maajabu. Mais Penina alikuwa anaenda mbio nyuma ya Bwana
Mais Penina azalaki azokende mbangu liboso ya mobali
na familia iliishia kunjia.
na libota. Esukela ye na nzela.
Sema na wazee itaishia bado ya kujia.
Yebisa voisin kosilela banguna no na nzela.
Ah, si tu itaishia ni kujia.
Yebisa ekosilela bino na nzela.
Nyimbo hiyo nataka miaka nyumba itaishia bila kujia.
Bobolinga bokosilela bino na nzela.
Nyimbo nataka mimi bakia maskini itaishia ni kujia.
Bobolinga natikala na bobola ekosilela bino na nzela.
Nyimbo nataka mimi bakia kulocation itaishia ni kujia.
Bolingi natikala na location ekosilela bino.
Nyimbo nataka mimi bakia kundiba itaishia ni kujia.
Natikala na nzela ekosilela bino na nzela.
Nyimbo napenda commerce kubakia tena na vile itaishia ni kujia.
Bolingi commerce ekosilela bino.
Bwana anaenda kuinua mpenda macho yenu.
Nzambe ake kokende kotombola ngai
Kanisa hivyo ishia kunjia.
mosala église oyo ekosilela na nzela te.
Peu importe ce que Dieu va faire.
Kitu ambacho Mungu atafanya.
Kanisa hii Pastor Samuel anaanza ishia.
Église oyo obandi papa Sami ekosila na nzela te.
Huwezi isha kunjia.
Ekosila na nzela te.
Peu importe ma flèche, ma fléau, ma incompréhension, kwa mwisho mtafahamiana tu.
Ata maloba, ata incompréhension, na suka tokokokana kaka.
Je ne déclare pas que vous comprendre, na mutafahamiana.
Siko na déclarer que bokocomprendre na bokokoma,
Et vous allez toujours arriver. Vous allez toujours arriver.
utafika tu.
Ça, c'est un héritage que Dieu a commencé avec toi.
Ile iko héritage ambacho Mungu anaanza pamoja na wewe, haitaisha.
Ça ne finira pas. Na wewe toka papa Samuel.
Noko bima awa te.
Na papa Samuel toka.
Na papa sana kobima, mutakuwa hapa munafungwa mpaka kifo juu ya kuenda pamoja
Vous serez là. Vous êtes condamnés jusqu'à la mort pour aller ensemble. Moko Yesu akusoma
mpaka siku Yesu atarudia
pamoja.
elongo, mpaka mbinguni elongo.
Jina Lola pamoja. Quartier wa Hebreu
Quartier ya Bahebreu kozala ndibia ya lola kuna
na quartier ile mateka ile quartier wa Hebreu mbinguni, kule quartier ya watoto yetu,
côté force 3 ya Maprina na Sayo
kule quartier ya watu ya Aisi, kule quartier ya watu ya Katoliki.
ya IC
Sasa tuko na kwa appel général ya bote.
catholique. Tozela appel général boya bino nyonso,
Ça sera la joie.
itakuwa furaha.
Wakati unafika mbinguni,
Muda unafika okomi lola, omoni pasteur na yo na pasteur na yo amoni yo,
wewe na pasteur yako na pasteur yako naona wewe, ça fera une très grande joie.
itakuwa furaha kubwa.
Alléluia.
Amen.
Sema tena, Dieu veut payer tes ennemis.
Loba lisusu, Mungu atalisha badui yako.
Dieu veut pleurer tes ennemis.
Mungu atalisha badui yako.
Asubuhi ya leo, wewe omba, usipoomba, batalia kwanza.
Ntongo ya lelo osambela osambela te, bakolela.
N'est-ce pas wewe lia?
Olelaki, elelaki.
N'est-ce pas lia? Sema nami iko wakati ya kucheka.
Yebisa ngai eza ngonga na nga koseka.
Wewe kwako na Sema bien.
Ozoloba na nga bien te.
Alors que balozi balifuata mpaka nje, iko pale nje, iko basikia baende na sema na yeye
Na bandoki mosusu balandaki baza wana, bazoyaka, bazokende na lobela bango bien, eza ngonga na nga ya koseka.
wakati Tu le dis à haute voix.
Unasema na sauti kubwa hapa yote Mungu akubariki.
Pousse un cri de joie. Et Dieu te bénisse. Et Dieu te bénisse.